Intabih ayuha ar-rajulu wal mar'a min aljimai fi nahar ramadhana bidun udhrin, hebu zindukana ewe mwanamume na mwanamke, min aljimai fi nahar Ramadhan, kutokamana na kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, biduni udhrin, pasi na udhuru wowote. Wakadhalik, sikiliza hilo jambo muhimu sana. Wakadhalika, na vile vile, la yakunu aljima'u qariban min tulu'i alfajri, usicheze kwenye hatari, usichezee sharubu za simba na wala usirukeruke katika ukingo wa shimo, unaweza ukaporomokea kwenye shimo. Sheikh anasema wakadhalika, na vile vile, la yakunu aljima'u qariban min tulu'i alfajri, isiwe jimaa ni karibia na kuchomoza alfajiri. Usisubirie zimebakia dakika 7 8, lakini bado kuna dakika 5. Huelewi hapo, tayari jinamizi limekushika, unasema kuna dakika 8 nyingi sana hizi, unajuaje? Pengine safari ikawa safari ngumu, unaweza usifike haraka, si ndio? Sasa hilo pia la kuchunga kumbe. Wakadhalika la yakunu aljima'u qariban min tulu'i alfajri, na vile vile isiwe hiyo jimaa ni karibia na kuchomoza alfajiri, bihaithu yatlu'u alfajra wa anta tujami'u zawjatak, kwa kiasi ambacho inachomoza alfajiri na hali ya kuwa wewe unamuingilia mkeo. Alfajiri ya swala imeingia, ya kuacha mambo yenye kufunguza ishaingia alfajiri hiyo, wewe bado unarindima walima tu. Kwa nini? Kwa sababu umechelewesha jambo. Usifanye hivyo. Kwa nini? Lianna ba'dha alulama yara, kwa sababu hakika baadhi ya maulama wanaona anna an-naz'a min aljima'i yu'tabaru jima'an. Naam, na hii ni kauli ya baadhi ya ulama. Lianna ba'dha alulamai, kwa sababu hakika baadhi ya maulama yara, wanaona anna an-naz'a min aljima'i, kwamba hakika sehemu ndogo itokanayo na huko kuingilia, yu'tabaru jima'an, inazingatiwa ni kuingilia kwenyewe. Usije ukasema bado dakika 5 tu nachovya tu. Huko kuchovya hata kama hujatema mate ndio kuingilia huko. Nafikiri watu wazima mnaelewa ni. Si kuna wakati wasema labda umpumzishe huyo bwana mkubwa, huko kufanya hivyo ni jimaa. Wako wanaochuoni wanaona kule kufanya kidogo tu, kwa maana kudirikiwa na alfajiri hali ya kuwa umefanya sehemu ndogo katika jimaa, ndio umefanya jimai. Yaani mfano alfajiri inaingia, ule muda wa fajiri wa kwanza ndio unaingia na wewe ndio unamalizia. Maadamu alfajiri imediriki sehemu ya jimaa, hiyo ndio jimaa. Unaelewa maneno? Kwa hivyo jiepushe kuchelewa chelewa. Lianna baadhi alulama yara, sababu baadhi ya maulama wanaona anna an-naz'a min aljimaa, kwamba sehemu ndogo itokanayo na jimaa yu'tabaru jima'an, inazingatiwa ni jimai. Kwa hivyo usije ukasema lakini wala sikutumia muda mrefu, ni kufumba na kufumbua tu ndio hiyo hiyo jimaa. Unaleta story tu hapo, lakini ushaharibu. Sasa shekhe anakuambia wakati uko nao shekhe, wa idha aradta jimaa zawjatika fayakfika al-lailu, na pindi utakapotaka wewe kumuingilia mke wako unakutosha wewe usiku, usiku mrefu wafanya nini? Mpaka tia maji tia maji unatafuta hatari. Wa idha aradta jimaa zawjatik, na pindi utapotaka kumuingilia mke wako fayakfika al-lailu, na unakutosha wewe usiku. Wala tata'arrad lima harrama Allahu alayk fi an-nahari bintihaki hurmata nahari Ramadhan. Wala tata'arrad, na wala usijitokeze mbele mbele ukajitia ujasiri, na wala usijitokeze wewe Au usiyatokezee wewe lima harrama Allahu alaik, kwa yale ambayo ameharamisha Allah juu yako, fi nahari, katika mchana, bintihaki hurmata nahari Ramadhan, kwa wewe kuhujumu utukufu na zuio la mchana wa Ramadhan. Sheikh anasema kun yaqidhan lihadhihi almas'ala, kuwa ni mwenye kuamka, kuwa hadhir bwana. Kun yaqidhan, kuwa ni mwenye kuamka, hadhiran, katika kuzindukana na masala haya. Kun yaqidhan lihadhihi mas'ala, kuwa ni mwenye kuamka, kuwa hadhir kwa masala haya. Wakadhalik, na vile vile, anti ayatuha almar'a, wewe mwanamke chukua tahadhari. Mwanamke pia amkumbushe mume wake haya mambo ya kidini, sio kuwa mtu mwepesi tu anakubali kila jambo kirahisi.